Bila shaka kama vile ambavyo nilikuwa nimekueleza, unapata kula ngoma kiasi, kwa sababu siku ya leo ukiniona bila tai, unajua hapa kila kitu ni kitamu. Na sasa nataka tuingie sebule, sebule ambayo ni sebule imeuliziwa na wengi sana. Niko na gwiji hapa studioni hapa kwa sebule, gwiji ambaye hata yeye anajitayarisha katika kile kipengee cha tuhamasishe tufurahie, mahali ambapo namkumbusha kwamba lazima atoke hapa kama ametupatia methali na ametuambia maana yake na vile ambavyo matumizi yake. Unajua watu wengi hawapendi swala la methali na mambo kama yale, lakini
Yeah. Hata mimi hiyo ni surprise.
inakuwaga ni surprise. Mpenzi mtazamaji, kama vile ambavyo unaona kwa mrisho wa runinga yako anakwenda kwa jina Rapcha the Sayantist. Rapcha the Sayantist ni msanii wa kuchekesha. Kazi yake ni kuchekesha na sio kudigidigi, hapana. Anakupatia jokes moja mbili, unapata kuumia mbavu. Vile vile yeye ni gwiji wa redio, anafanya show ya reggae. Inaitwaje ile show?
Drop Zone County Assembly.
Drop Zone.
Live on Director.
Nakwambia kwa mpigo tena zaidi. Hiki tunakwambia itakuwa noma tena zaidi. Moja kwa moja tu tupate kuingia mpaka pale ndani. Rapcha the Sayantist ni nani?
Yes sir, yes sir. Niambie mzito.
Rapcha the Sayantist ni nani?
Rapcha the Sayantist ni a Kenyan entertainer for a long time, unajua. Rapcha ni the second phase of my entertainment career because sikuanza na Rapcha. Nilianza na kijana mwingine mdogo ambaye alikuwa anaitwa Lambert Wekesa hiyo time kwa TV, and then nilikuwa najitayarisha tu kuwa an entertainer.
An entertainer.
So Rapcha ni entertainer.
As in, Rapcha, wewe unakuwa mtu all rounded. Nilianza kukufuatilia time nilipata kujua value ya 5 bob.
Yeah.
Wakati huo hii pin pop kubwa ilikuwa 5 bob, kulikuwa na biscuit za 5 bob zilikuwa kubwa kubwa, siku hizi ni tutatu. Sijui kama umeona jinja ama hizo ni zilipendwa.
Sijazikula sana lakini nimeziona kwa maoka.
Wakati huo kuna ile 5 bob ile inakaa kichwa, wacha nisimtaje. Hiyo 5 bob wakati ilikuwa inatokea, huo wakati ndio nilikuwa napata kujua, wakati ambao ulikuwa katika vitimbi na vioja mahakamani pale kotini mkiwa na Bilusi hapo hivyo.
Ya Vioja Mahakamani. Yeah, Vioja Mahakamani, yeah. Yeah. Yeah, Bilusi.
Tuambie kuhusu hizo enzi.
Hiyo time unajua nilikuwa ile kitu unaweza ukasema inexperienced. Nilikuwa an inexperienced comedian on TV, lakini ilinisaidia sana sababu nilikuwa na work na watu wako na a lot of experience, unaona, kwa TV, watu ambao walikuwa wameanza kufanya comedy vile tulipata independence, unaona, so walikuwa na like 2 decades of experience. Kuna wengine walikuwa na more than 2 decades, so walikuwa wananiambia tu mahali comedy ya Kenya ilikuwa imefika at that point in time, mahali comedy ya Kenya ilikuwa imefika, because pia at this point in time bado kuna mahali comedy ya Kenya imefika. So ilikuwa very good experience sababu niliweza kuwork na wale watu ambao nilikuwa naona kwa TV hiyo time.
Ukweli.
Unajua ukipata opportunity ya kuwork na wale watu ambao ulikuwa una watch kwa TV inakuanga special.
Alafu ni wakati ukiwa kijana damu inachemka.
Damu inachemka.
Kitu ambacho kilikuwa kinakufanyikia wakati huo ni kitu ambacho nakiona hadi sasa. Unapata vijana wako hapa na hapa na hapa wakijaribu kutafuta gani ndio mbivu, gani ndio mbichi, gani itasaidia.
Kweli.
Wakati mmoja ulikuwa mwanamuziki wa kufoka.
Kweli kabisa. Kufoka ni kurap.
Ehe, kufoka ni kurap.
Yeah, kuna time nilikuwa part of a group, ilikuwa from Mathare Valley inaitwa Ghetto Boys. And then Ghetto Boys ikakuja eventually ikakuwa like a part of Ukoo Flani Mau Mau, sababu sisi tulikuwa in Mathare Valley and then Ukoo Flani Mau Mau wako in Dandora, tuko karibu karibu.
Kunaendaje kuna kuwa ukoo fulani Mau Mau, kuna wale wa Mombasa na kuna wale wa Nairobi. Nini ilikuwa imefanya kuchangia kuwa na kitu kama kile? Kwa sababu kuna tofauti ya ukoo fulani ama kuna vile ambavyo ukoo fulani ilikuja ikaungana na Mau Mau mkatengeneza ukoo fulani. Nini kilikuwa kimeendelea?
Basically unajua mimi sikuwa like a founding member wa hiyo crew, but tulifanya nao album na tukaweza kuwa marafiki, unajua, from that time to this time. What I understand is Ukoo Flani ilikuwa ni from the coast and then Mau Mau ilikuwa ni Nairobi. Mau Mau ni iliformiwa na Kalamashaka. Kalamashaka ni the pioneers of Swahili rap. Hao ndio walianza kufanya rap in Swahili because nikiwa mtoto all the rappers walikuwa wanafanya na Kizungu. Every rapper in Kenya alikuwa ana rap tu na Kizungu.
Hizo enzi ni zile ambazo watu walikuwa wanasikiza kina Notorious B.I.G.
Sasa hizo enzi zilikuwa Every rapper in the country alikuwa anafanya the same thing, like naweza sema yeah.
Lakini Kalamashaka wakaja wakasema tufanye kitu ambacho sisi wenyewe tutakienzi.
Tutafsiri, unaona.
Ilikuwa kazi kuntu kabisa.
Yeah, ilikuwa ni kitu moja fit sana. Kalamashaka ni one of the biggest rap groups in Kenya. I don't know why wasi hawapendi kudiscuss hii aspect, because Kalamashaka walipata endorsement in America akina Tupac Shakur wakiwa high.
Ah.
Hey, walipata endorsements ya very big products, very very big companies. For example, Kalamashaka ndo walikuwa ambassadors wa ile kiatu ambayo ilikuwa inaitwa K-Swiss. Siko unaijua? Unajua hiyo kiatu ilikuwa ni like, yeah, the number one shoe.
The number one hizo enzi.
Yeah. And then the number one rapper hiyo time I think ilikuwa sijui kama ni Notorious B.I.G. ama ni Tupac Shakur.
Na bado Kalamashaka bado wakapata endorsement.
So ni watu ambao, yeah, and then walikuwa na top charts all over Africa because Kalamashaka walikuwa number one in South Africa. Number one I think in Nigeria. So as giving back to the community, wakaanza hiyo Maumau in Dandora, mahali penye walikuwa wametoka. So hiyo Maumau ndio ilikuwa sasa imeleta kila mtu alikuwa amekaa hapo. Kulikuwa na so many guys, unajua, si of course tulikuwa tumetoka Mathare Valley. Mi hiyo time nilikuwa natry kuwa rapper because nilikuwa younger. So siko sure kama comedy nitatoboa, siko sure kama TV nitatoboa, siko sure kama radio nitatoboa. Remember, sisi kama entertainers wa Kenya hatupitiagi ile chuo kama majuu where kama wewe ni actor, yeah, School of Arts, unaona.
Ukweli kweli. Hakuna school of academy, vitu kama hizo
Yeah, like over 90%, hata, I think hata ni more ya wale watu wote ambao unaona kwa TV hawajapitia School of Arts.
ulipitia. Wewe ulipata kubatizwa na moto, ukafanya kazi na magwiji, ukaja ukawa gwiji.
Yeah, batizwa na moto.
Katika safari yako ya usanii Rapcha, kuliendaje ndio sasa ukasema kutoka hapa sasa mimi niko redio?
Yeah.
Kuliendaje ukaingia redio? Kwa sababu niliacha ukiwa hadi na accent ya Kiluya.
Accent ya Kiluya manze nilikuwa na chapa mbaya sana. Unajua hiyo time manze, comedians wote walikuwa na accent.
Ehe. Ehe.
So you choose your battle. Na Kiluya for some weird reason, unajua nime grow up na Waluya. Mimi hapo mahali penye nili grow up kulikuwa na Waluya. Most of those guys walikuwa tu ni Waluya na Wajaka. So unajua ni slum.
Ni kweli.
Na hao wasee wanaongea lugha zao za mama. So uta pick up vitu kadhaa. So nikaamua kuroll na hiyo.
Including ka accent.
Ka accent. Yeah. So nikaroll na hiyo.
Na appetite.
Of course. Na chai. Yeah, so nikaroll na hiyo. Kulikuwa na so many guys ambao wanafanya. Kulikuwa na wase ambao wanafanya accents za Kijaluo. Kulikuwa na watu ambao wanafanya accents za Kimasai, za Kikalenjin, za Kikamba, za Kikuyu.
Baadhi yao wa Masai, Kisii bado wako, kina Makoha bado wanafanya zile accent.
Yeah, Makoha yuko bado anapiga accent mbaya sana.
Masai yako Alexander Josephat.
Alexander Josphat, Ondiek Nyuka Kuota, akina Gibson Mbugua, akina Lucy Wangui, all those guys bado ni very active entertainers.
Bado wanapiga zile accent.
Ni vile sasa unajua wameachia wengine wa young pia.
Enzi. Wapate nafasi pia.
Yeah.
Ukasema sasa pia wewe unapeana nafasi uingie redio, na redio ikafika ukakuwa sasa wewe ni mtu wa reggae.
Yes, radio nilianza tu na radio kama vile watu wengine wote waga wanaanza. Nilianza, remember nilikuwa nimekwambia hatujasomea hizi stuff. Watu wengi hatujasomea hizi stuff.
Ukweli kabisa.
So radio nilicome in like a clown. Kama vile tu ukifungulia radio Kenya utapata kuna a presenter na kuna, yeah, kuna huyo wa kuongeza tu ladha.
Na kuna yule amewekwa hapo hivyo ni joka. Kazi yake ni kuongeza ladha kile ambacho kinaendelea.
Yes. Yeah. So hiyo ndo time nilijipata kwa radio. Bado nikiingia kwa radio, hiyo ndo ilikuwa the system where kuna comedian na kuna host.
Serious host.
Yeah. Around I think 2008 ikianza, because niliingia kwa radio during the post election violence. So Wakenya wakipigana huku wakiuana, mi nilikuwa life yangu ina take another dimension.
Another dimension. Ukweli.
So in fact hata ile kitu ilifanya nikaingia kwa radio ni because of that violence. That violence ndio ilifanya nikaingia kwa radio.
Hapo hivyo ulikuwa unapea watu hopes ukitumia comedy.
Yeah. By the time naingia kwa radio, nilikuwa na come in, nilikuwa nataka ku spread the message of peace, sababu nilikuwa nimetoka nikaona vile wasee wanauana. Unajua, nikiwa myang sikuwa naamini msee anaweza kuua for no reason, lakini hiyo time ya violence niliona msee anaweza kuua for no reason.
Ukweli. Bana.
Unaona, ile mnaweza kutana tu na mtu kwa barabara kuangalia na akumade. As in, hiyo si kitu poa. Unajua, living in a country mahali hakuna law, because hiyo time around hiyo duration ya a few months watu walipigana, kulikuwa hakuna law. Unaona, ilikuwa nikitaka kumada na Na kumada.
Na kumada, lakini siku hizi lazima tukue na utu.
Yeah.
Mtazamaji, niko naye Rapcha the Scientist, na kitu ambacho ningependa mtazamaji ajue ni kwamba nataka tuguzie swala la kutumia madawa ya kulevya ama ule uraibu, inajulikana kwa kimombo kama addiction, na ni hii sebule ambayo ilifanya nitengeneze lile swali kuu, ama tuje tuseme swali kuu ambalo tunauliza siku ya leo ni umaarufu unafanya watu ama unachangia watu kutumia dawa za kulevya. Umaarufu ama je, umaarufu unachangia watu kutumia dawa za kulevya? Rapcha the Scientist, we ni mtu ambaye amebobea, umekaa na wasanii wengi, watu ambao wameshapata majina.
Yeah.
Swala hili la uraibu wa kutumia dawa za kulevya, nini hasa huchangia? Mbona vijana wanajipata wameanza kutumia dawa za kulevya mpaka wakakuwa waraibu?
Dawa za kulevya zinakujanga because of unajua, sijui kama ndaita fame ma umaarufu.
Ndio hiyo umaarufu.
Inakujanga sababu ya hiyo. Kuna a lot of pressures zenye waga zinakam na watu wakishaanza kujua, unajua watu wakishaanza kujua maybe unafanya music, maybe unafanya acting, maybe unafanya comedy, maybe hata unapiga tu, unajua, television tu kama hii yako, unapatia watu habari.
Ukweli.
Utapata watu wakishaanza kukujua, inaanza kuwa pressure, inaanza kuwa pressure kwako, sababu everyone mwenye anakuona anakuanga na image kwa akili yake. Hiyo ni just something that we have no control over. Mtu akikuona wewe kama Ojwang anajua there's a way you're supposed to act, lakini mahali penye umetoka na vile umelelewa, maybe si hivyo mlikuwa mna act, unajua kwenu, but watu wanakuona kama role model, acha niweke hivyo.
Ukweli. Ukweli kabisa.
So anything you do, unaona hata unaweza enda tu, labda ulikuwa unatembea kwa barabara tu, bahati mbaya ukapata umetema mate, msee amepiga picha amesema, "Hey, you can't believe it, Ojwang is doing blah blah."
Ukweli. Ah, alalalalala. Anatema mate bana.
So
Anatoa wapi hiyo nguvu hadi ya kutema mate?
unaelewa hizi vitu.
Njaa inafikishaga watu mahali hata nguvu ya kutema mate upati.
Yes, so hizi wacha niziite pressures hizi.
Kwa hivyo ni pressure tu zinafanya watu wafike pale. Je, ushauri wako ni upi? Kwa sababu wewe kama Rapcha nimekuwa nikikufuatilia sana kama vile ambavyo nilikuwa nimesema, ma big fan, na unakuwaga na hizi sessions ama platform ambazo unaongelesha watu kuhusu mambo na drug addiction.
Yeah.
Unaweza saidia aje msanii pale ndo anapata kuinuka, umaarufu umeanza kumshika? Hata si lazima awe msanii, anaweza kuwa tu ni mtu hivi hivi tu kama Frank Meja Maina, lakini apate ile hamu ya kutaka kutumia dawa za kulevya. Je, unaweza kumpa ushauri upi?
First of all, kitu nafaa kuunderstand ni ati fame yenyewe ni drug. Hiyo ni drug.
Fame yenyewe, kuna hadi watu walikuwa wanasema vyeo pia vinalewesha.
Hiyo ni drug in itself. Yeah, because inakam na power. Inakam na power. And it's the same thing to ukichukua msanii ambaye ni mkubwa Kenya sahii, an example ya maybe rapper ama musician ambaye ni mkubwa, huyo ni leader, unajua? Ni leader, ni leader, ni kama tu political leader, so ako na power. Ni vile tu yeye ni social leader na huyu mwingine ni political leader na maybe mwingine ni business leader, lakini hao wote ni leaders mahali penye wametokea.
Ukweli. Ukweli. Na mtu kama Frank Meja Maina ni minority leader.
So yeah.
Ni leader tu kwa hapa chini.
Sitachangia hiyo, ni wacha nikubali. So ina coming na power. Unajua ukishaingia katika hiyo position ya leadership utaanza kuwa powerful. Hiyo ni kitu umenotice hata na hawa young musicians na young comedians, wako na a lot of power, wako na a lot of influence.
Ukweli.
So hiyo yenyewe ni drug. Kuna vile itakulewesha. Utapata watu wanasema ya kwamba ni aje umechange au hujachange, umelewa. Unaona, mtu amelewa waga amechange.
So si ati amebadilika.
Nikirudi sober ndani ni so once ukishachanganya hiyo ulevi na ulevi ya pombe, so inakuwa times two.
So.
Remember, ukikunywa pombe kila mtu anakuanga na reaction tofauti.
Ukweli.
Kuna watu wakunywa pombe wanaanza kuongea, doesn't matter kama kuna mtu ama ana mtu, but ataongea tu hata akiwa peke yake kwa street akienda kwake.
Ataongea tu.
Kuna mtu akunywa pombe ataanza kupigana, hii ni nature. Kuna mtu akunywa pombe atataka maybe madem, kama ni dem atataka machali.
Ukweli.
Hizo reaction zote za ulevi ziko the same na ulevi bado ya fame. Kuna mtu akipata fame akishalewa sasa kabisa, hata reaction yake maybe itakuwa ni kublock watu, anakwambia you're drunk, you have to talk to my representative, na labda ni msee mmegrow up na yeye, unaona.
Bado hata yeye ana react in the same way. Bana, namwambia ongea na manager
Anakwambia umonge na
ama uandike barua ya mwaliko.
Kuna wengine ambao watakuwa na madharau openly kwa kila mtu, na by kila mtu namaanisha anyone mwenye ana perceive ni kama uko chini yake. Inaweza kuwa ni security guard, inaweza kuwa ni mtu mwingine tu, unajua kama wewe, mtu mwenye ana perceive. So hiyo ulevi ndio tunafaa kuongelelea because hiyo power inaletanga ulevi.
Kweli.
Wewe mwenyewe hapa hivi ukifanya news, najua umeona a lot of political leaders wamelewa kabisa kwa power, ajui hata nini anadu, yeye ako tu high, ako world yake.
Ukweli. Kweli. Anaenda tu kwenda
So hiyo ndio kitu nimekuwa nikijaribu kuongelelea. Nasema at least usichanganye hii ulevi ya power, ya fame na hii ulevi ingine, because inaweza kuharibikia.
Ya fame. Ukweli.
Inaweza kuharibikia kabisa.
Ukweli, ukweli, ukweli.
Inaweza kuharibikia. Ni kama kutumia ulevi mbili tofauti.
Bila kusahau wanasemaga wahenga, too much of anything inakuwa ni sumu.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo ukichanganya huu ulevi wa fame, uongeze huu wa mihadarati, basi
Hiyo utakuwa uko nje. Hiyo utakuwa uko nje kabisa. Na anyone mwenye anajua stori za pombe vizuri, anajua hata wewe mtu mwenye unakwanga tu sawa.
ukweli kabisa.
Ukienda kulewa, especially wacha nitumie the ladies, wakienda kukata maji lazima wabebe like a friend.
Ukweli.
Because hujui nini ita happen.
Ukweli.
Naweza lewa.
So unabeba rafiki akupeleke nyumbani.
So ni the same thing na hii ulevi ingine ya kuwa a celebrity.
Haya, wengine wanasema ya kuwa msongo wa mawazo ama stress unafanya watu watumie mihadarati.
Yeah. Yeah.
Wengine wanasema hali ya uchochole ama ufukara inafanya watu watumie mihadarati. Kuna kitu sielewi, Rapcha. Kama uko katika ufukara, unawezaje kumudu bei ya hii mihadarati? Kwa sababu bei ya mihadarati mingine iko juu sana, lakini watu bado wanatumia. Kwa mfano, tumekuwa tukiangazia habari ambazo unapata upande wa Mombasa, watu wanaishi katika mitaa ya mabanda, lakini ile mihadarati wanatumia ni expensive. Dawa zingine hata mimi mwenyewe sijawahi kuziona, huwa naona tu kwa movie, lakini hawa wako hapo chini na hata hiyo hali duni yao bado wana afford. Kunaendeleaje? Hizi sababu ni visingizio tu ama ni sababu za ukweli ya kwamba ufukara utafanya mtu atumie dawa za kulevya, msongo wa mawazo, vitu kama zile?
Ile kitu mimi najua ni ati wase famous ama wase wako popular, hata alcohol wanga wabai, because ukiingia kama mimi ile time nilikuwa nakata maji, hiyo time nilikuwa na problem ya alcoholism. Nilikuwa nikiingia tu kwa bar, hey, Rapcha ni aje, Rapcha kata moja, Rapcha kata ingine.
Yaani kuna wakati ulikuwa Musa.
Kata, manzee jo, nilikuwa nakata jo.
Unakata.
Una kata maji.
Unaona njia.
So hata by the time naenda kujibaia nishatalewa. Unaona? Yani anywhere mahali unaishia. And then unajua kuna vile alcohol inafanyanga ukuwe friends na strangers. Unaona? So naweza kuwa labda tuko na wewe hapo and then nimekunywa one beer, two beers. By the time tunafika bia ya sita, tayari hata nishajua kwenyu ocha ni wapi.
Ukweli.
Unaona? Nishajua hata yeah, unapata mtu ana drone sorrows pale, mi jo huyu ni bibi watatu ameniacha, hata hujamuuliza, lakini sasa ni alcohol ndio inafanya hiyo story.
Vile ambavyo mmeongea.
So kuna hiyo mtu ana assume your friends but mmelewa tu, unaona?
Sijui kama uko comfortable tuguzie swala la dini ambayo wewe unafuata, kwa sababu mimi kulingana na vile ambavyo nafikiria, si lazima mtu atumie mihadarati ndo stress ama msongo wa mawazo upungue. Kuna watu ambao wanatumia ile kumeditate, wengine ambao ni Wakristo wanasoma Biblia. Wewe ni Rastafarian. Unaweza wapa nini gani, ushauri gani? Kwa sababu mimi naamini si lazima mtu atumie mihadarati ndo maisha yawe sawa.
Yeah, unajua ikikuja kwa mambo na Rastafarianism, the most important thing to a Rastaman ni body. The most important thing to any Rastaman ni body. Ile kitu inaingia kwa mwili yangu inakaa namna gani, unaona? Hata tusiongelelee mambo ya dawa, hiyo iko mbali. Chakula peke yake ile inaingia kwa mwili yangu inakaa namna gani. Tunaanza na digestion, unaona? Ikikuja kwa chakula kama nyama, huanga inachukua a lot of energy. Unajua mwili ni engine. Mwili yako yenyewe ni engine. Ile kitu yenye utakula, mwili ndio itaisiaga na mwili ndio itachagua ile yenye itatumika kwa mwili na ile itakuwa waste.
Mwili ni engine.
So ukiangalia most Rastafari, utapata ya kwamba Hawapendi kutumia vyakula ambavyo zitafanya body ichape, because unajua kama gari pia, kama gari vile unaweza buy gari ukiwa unatoka hapa nayo kila siku mpaka Kisumu to Nairobi, ule mtu mwenye anatoka nayo hapa, for example hapa KU mpaka Tao, atakaa na gari yake longer kuliko mwenye anatoka Kisumu.
Ukweli. Yake itakaa longer.
So the body is still the same. Mtu mwenye waga anatumia foods zile ambazo zina take longer kusiaga, body yake itachapa more than mtu mwenye anatumia foods ambazo hazitake unajua a lot of energy, like vegetables, whereas wanapenda ku vitu raw like a carrot, unajua, fruits, vitu ambazo zitakupatia nutrients, the same same nutrients utapata kwa hizi chakula zingine, but hazitachapisha body.
Ukweli. Ukweli. Ukweli.
So the most important thing to the Rasta people ni your physical health, and then the second important thing ni your mental health.
Ukweli. Ukweli.
Unaona ile kitu ambayo unaingiza kwa akili sasa, si kwa mwili, si the physical part of you, ni the mental part of you.
Kwa akili sasa.
Na ile kitu ambayo inaingia kwa akili inapitianga through njia tuseme tatu. Njia ya kwanza kabisa ni macho.
Ukweli.
Anything you see inakuwa recorded because tuko na memory card hapa hivi nyuma, ina record whether you accept it or not, ina record.
Ukweli.
Sababu ukipitia mahali kwa barabara uone accident mbaya, si unajua hizi accident waga mbaya, like maybe someone ameshikanishwa na gari ama kitu kama hiyo, ukifungua tu macho na uone hiyo image, it is going to be recorded.
Kwa hivyo Ukweli.
Utaikumbuka maybe ukilewa, maybe ukilala, maybe utakuwa umeona something else. Kuna watu wanasemanga nikiona nyama nakumbuka accident niliona, because it is recorded.
Ukweli.
Haya, njia ya pili ni masikio.
Kabla hata tujaingia hiyo njia ingine ya vile ambavyo inaingia, the bottom line ni si lazima hii mihadarati itumike ndo wewe upate kuishi maisha ambayo unataka.
Yes.
As long as kwa akili yako ushajiambia mwili wako ndo kitu ambacho unahitaji kupiga protection cha kwanza, alafu akili yako, mawazo ambayo unaacha yaingie na jinsi ambayo yatakudhuru, lazima ufikirie na utafute njia mbadala za kufanya za kuhakikisha kwamba hautumii mihadarati.
Yes. Yeah. Yeah. Kweli.
Hizi njia mbadala tuguzie moja tukimalizia, kwa sababu muda naarifiwa na mwelekezi hapa kwa sikio unakwenda mbio.
Hautoshi. When it comes to Rasta, mostly in sports and music, entertainment, hiyo waga ina take a lot of time because ina take all your energy, all your mind, all your body, all your soul. So most people ambao ni Rastamen wanacheza mpira, wanafanya sports, wengine wanafanya farming.
Ukweli.
As in, lazima ukuwe na something you're doing because an idle mind, so unajua tu vile wanasema.
Ukweli. Yeah, it's the devil's workshop.
The devil's workshop.
Yeah.
So lazima ukuwe na something you're doing. Maybe uko na passion, like you want to be a rapper, unaandikaga rhymes all the time, and lazima utafute kitu ya kudu.
Ukweli.
Lazima utafute kitu ya kudu kama unataka kustay away from bad things. Lazima mind yako ikuwe iko occupied.
Kwa hivyo watu wajikeep busy. Ukitaka kama wewe ni mtu ambaye unajua kuna watu ambao tayari washaanza kutumia, watu kama wale ndio tunaambia unatafuta another hobby, unakuwa mtu ambaye ni wa kucheza hivi, unatoa hiyo energy ambayo inakudhuru, unaingiza ndani, ni kama hewa tu.
Yes sir. Yes sir. Kweli kweli.
Haya basi, tumefikia kipengee ambacho hiki ni cha kuhamasisha na kufurahia. Hapa hivi Rapcha the Scientist ndio unadondosha hiyo methali, unatupa maana yake.
Methali, manzejo. Last time nilikuwa ni mgaga na upo ama
Hali.
hali walimkavu. Wacha nitumie hiyo juu ndo nimekumbuka.
Ukweli kabisa. Ehe.
Mgaga na upwa hali walimkavu.
Eh.
Hiyo I think meaning yake ni ukiendelea kupursue something, eventually utakuja kuipata.
Ukweli.
Utakuja kuipata. So wewe kuwa tu mgaga na upo. Wacha niwaambie hivyo. Always, unajua, keep on doing what you love do. Yeah.
Ukijikaza tu itajipa.
Kijikaza tu kabisa, kama ni football, yani keep on doing it, kama ni athletics, kama ni music, kama ni acting, kama ni journalism, as in lazima tu uendelee kufanya and then you follow the right people.
Ehe. Ehe. Ukweli.
Hiyo ndio message yangu always, as in usifollow tu kila mtu juu watu wengi wamepotea.
Ukweli. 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 Sasa tusaidie na kupata kujua kampeni ambayo una run kwa saizi na vile ambavyo tunaweza kukupata, kukureach through pengine mitandao ya kijamii na mambo kama yale.
Yeah. Mi niko pale social media, unaweza ukanipata Rapcha the Scientist. Hiyo ni page yangu ya Facebook. Niko Instagram kama Rapcha Scientist. Niko on YouTube Kama Rapcha Sayantist. Niko on Twitter kama I am Rapcha. Niko Snapchat, TikTok najaribu kudance lakini manzie miaka imeenda, lakini
Inakataa. Nilisikia TikTok si watu wako na miguu mbili ya left.
manzie, unajua TikTok shida yake ni ati iko na a lot of challenges. Na mimi niko na enough challenges in my life, so every time naingia napata do you want to be part of this challenge? Me, the only challenge nataka ni kumaliza poverty.
Wewe hutaki.
Hiyo ndio the major challenge.
Kwa hivyo mtu ambaye anakuhitaji anapata kukupata at Rapcha the Scientist upande wa Instagram, Twitter pia ni Rapcha the Scientist.
Yeah. Jina yangu Rapcha, kuna vile spelling ni different kidogo.
Unaweza wapa by the way.
Kiswahili, Rapcha ni Kiswahili, RAPCHA, Scientist the same same, SAYANTIST.
Haya basi, ningependa tupitie hapo katika ukurasa wetu rasmi wa kitabu ama Facebook, tupate kupitia comment mbili. Naona watu pale hivyo wanaendelea kujikakamua. Leo, siku ya leo tulikuwa tunauliza swali kuu, tumekuwa tukiuliza hapo hivyo mwelekezi, tunauliza je, umaarufu unafanya watu kutumia mihadarati? Na tumeambiwa hapo hivyo ni ukweli unafanya kwa sababu the pressure iko, lakini kuna njia mbadala ambayo watu wanaweza fanya wasitumie mihadarati kwa sababu haisaidii. Haisaidii. Kuambiana tu ukweli, mihadarati haisaidii. Ndio hilo swali ambalo linapata kukimbia hapo hivyo katika mrisha wa runinga yako iwapo unatazama. Na tumepata kugwiji mwenyewe wa redio ambaye amebobea katika masuala haya ya drug addiction. Wao wanasema kwamba you can always get it right from the horse's mouth.
Yes.
Mtu ambaye amewahi kuwa hapo hivyo, si kutupee fununu na porojo.
Yeah, experience. Hapana, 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 hapana. Hii si story ya fununu. Yeah.
Haya basi, ningependa tu kupitisha shout out kwa watu kama vile Levon Githinji, Kags Didela wananiambia mtoto wa Mariam tunatazama tukitoka upande wa Karatina. Nikisonga mbele naona Mercy Denver hapo hivyo pia ako tuned, anasema Rapcha mimi ni fan wako. Huyu ni wa reggae kwanza.
Huu ni wa reggae.
Huyu ni wa reggae.
Bless up Selassie I.
Mercy Denver hapo hivyo unaambiwa bless up. Yeah. Inakuwa tamu tena zaidi kwa sababu ya muda, mpenzi mtazamaji, wacha tu nipate kufikia hapo, na hapa ndo bado nitapata kutia kikomo na show ya leo ambayo imekuwa tamu tena zaidi, imekuwa ingine ya kufurahisha. Rapcha the Scientist tumekuwa naye, tutapata kumalizia sebule. Ningependa tumalizie na methali ambayo inasema bahati teuzi haiendei kila mtu. Hii inamaanisha kwamba si lazima bahati ikupate. Wakati mwingine wapata umejisukuma, unataka kufanya jambo fulani na ufue dafu, lakini bado haijipi. Inamaanisha bahati haiko upande huo, unaona? Kwa hivyo inamaanisha kwamba unakuwa tu mtu mtulivu na wa kupata kungojea.
Kweli.
Wanasema akiba haiozi, wanasema ngoja ngoja huumiza matumbo, lakini yule ambaye ni mvumilivu huyo ndo anapata kula mbivu.
Kweli kweli.
Ukweli kabisa, mpenzi mtazamaji, kwa niaba ya kila mtu ambaye amefanikisha makala ya TBT ikiwemo Elijah Maina na Agnes Gikonyo ama Nyawira hapo hivyo na Grace Kiarie, tunasema asante na shukran tena zaidi. Mimi naitwa mtoto wa Mariam, Senior Warrant Officer 1 Lieutenant Kanali. Ukipenda naitwa OJWANG. Tunapata kufunga kipindi cha leo na sebule kwa jumla. Tupatane hadi Alhamisi ijayo.